Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 7 ya simulizi King Husa, yani Mfalme Husa. Sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo mtu na wifi yake mtarajiwa walikuwa wanataniana. Hapa namuongelea Nazar pamoja na binti Weni ambaye alitarajiwa kuwa mke wa pili wa Mfalme Husa, ambaye huyo ndio alikuwa chaguo la kutoka moyoni kwa Mfalme Husa. Maongezi yalikuwa ni kwamba ndo amini sasa, ila tu unatakiwa ukaniletee mashangazi wengi maana sisi tuko wawili tu. Aliongea Nazari kwa utani kidogo. Ndio maana umeshaanza tayari kabisa kumletea mjomba wake mfalme. Aliongea kwa akiwa anacheka Winnie, maana tayari Nazari alikuwa ni mjamzito. Ndio, sitaki kuchelewa mimi. Wakati nimeolewa ni mwendo wa kuzaa tu. Aliongea Nazari huku akiwa anacheka, hakika ilikuwa ni furaha tupu. Basi kilichoendelea nitakujuza. Mtunzi ni Mniga Mputa, mimi director Wen, imeandaliwa kutoka na Simulizi Mix Entertainment. Hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kwa sababu huko ndiko kunakopatikana simulizi na nyingine nyingi kweli kweli. Tusipoteze muda, tuingie moja kwa moja katika sehemu ya 7 kujua nini kiliendelea. Usijali wifi yangu, nitakuletea shangazi zako wa kila aina, aliongea Winnie. Kwa Malkia alivyotoka kwa Queen Mother alienda moja kwa moja kwenye nyumba yake ambapo aliingia chumbani kwa akiwa na furaha tu. Du, hata siamini kama kweli mfalme kanikubali sasa hivi, yani jamani, aliongea Malkia kwa akiwa anatamani hata kulia kwa furaha aliyokuwa nayo. Malkia, mbona leo una furaha sana? Aliuliza kijakazi wake ambaye ndo alikuwa msiri wake toka utotoni, wamekuwa na kuwa kama ndugu pamoja. Acha tu nifurahi bwana, maana mfalme sasa kanikubali na jioni atakuja huku, hivyo nahitaji kabisa uandae mazingira mazuri sana akija huku asiboreke. Aliongea Malkia. Sawa, nimekuelewa, ila na waziri alikuja hapa na akaniambia kwamba hakikisha kwamba kazi inatimia kwa uharaka kabla hajaota mbawa mfalme. Aliongea kijakazi yule ambaye alionekana kuwa anatambua vitu vingi sana juu ya njama za waziri mkuu, na ndio maana alikuwa anamtoa mwanae ili aolewe na mfalme. Nikwambie tu kwamba siwezi kabisa kufanya ujinga kwa sasa hivi. Maana mimi sasa hivi ndio mama wa ufalme huu. Ukimtoa Queen Mother inatakiwa ni utunze ufalme na sio ni uvuruge tena. Sipo tayari kabisa kwa hilo. Aliongea Malkia kwa akianza kuandaa tu mazingira yake. Kwa mfalme Usa akiwa katulia ofisini kwake, mara alikuja mwanajeshi wa mlangoni. Mfalme, mpelelezi kutoka Tani kafika hapa, ni mruhusu kuingia? Aliuliza mwanajeshi yule. Mruhusu tu, alijibu mfalme kwa kifupi sana. Heshima yako ewe mtukufu mfalme wangu, aliongea mpelelezi yule kwa heshima kweli kweli. Asante, karibu sana na niambie huko vipi? Aliongea mfalme Usa. Huko mfalme wamejiandaa na kesho watakuja hapa kuvamia, hivyo inahitajika mjiandae, aliongea mpelelezi yule. Watakuja na jeshi lote au? Aliuliza mfalme. Hapana, lazima tu kidogo ataacha lilinde jumba la kifalme, aliongea mpelelezi. Asante kwa taarifa yako na unaweza kurudi ukaendelea na kazi, aliongea mfalme Husa kwa sauti ya kirafiki sana. Sawa mfalme, alijibu mpelelezi yule na kuondoka, ambapo mfalme Husa hakutaka kupoteza muda, alimuita Fupa na kuanza kuongea kidogo. Nadhani sasa unatakiwa kuandaa jeshi wewe kama kamanda, na jingine litabaki kulinda ufalme, maana wanaweza kutuchezea tu mchezo hapa. Si tupo kule, wengine wakaja kuvamia huko, aliongea mfalme Husa. Nimekuelewa mfalme, mpaka jioni tutakuwa nimeshaandaa kila kitu tayari, aliongea kwa heshima sana Fupa. Sawa, nakuamini. Hebu ngoja leo tuende kule gerezani, kule gereza la chini tukamuone Koi kwanza, kuna maswali nataka kumuuliza, aliongea mfalme Usa akinyanyuka kwenye kiti chake cha ufalme na kutoka mdogo mdogo. Kwa mfalme Jano akiwa na malkia wake Feha. Nimesikia mfalme unataka kwenda kuvamia ufalme wa Husa, kweli au ni maneno tu ya watu? Aliuliza malkia Feha. Ndio, nakwenda kusambaratisha kabisa. Yaani sasa hivi naenda kuwa wote, siachi mtu hata akiwa ni kitoto kichanga kina damu ya ufalme, basi nitakiua tu, aliongea mfalme Jano kwa kumaanisha kweli kweli. Sasa mfalme, hadi watoto tena, ila tu inatakiwa uwe makini, maana unaweza ukaondoka na usirudi kwenye jumba la kifalme tena, aliongea Malkia Feha. Una maana gani hapo? Sijakuelewa kabisa, aliuliza mfalme Jano huku akiwa anamkazia macho mkewe. Nina maana ya kwamba wasaliti nao wengi sana, wanaweza kuvujisha siri ya kwamba sasa hivi jumba la ufalme lina askari kadhaa, na yule kwa sababu ana jeshi kubwa ataligawa na kuja kumiliki ufalme huo, aliongea Malkia Feha. Du, kwanza nikumbusha kitu. Kesho mimi sitaenda huko, ila nitabaki na jeshi la siri ambalo hakuna mtu atakayetambua, aliongea mfalme Jano kwa kujiamini sana. Sawa kama najiamini, maana si ndio furaha yetu hiyo kuona kitu kama hicho, aliongea Malkia Feha. Kwa mfalme Usa ambaye aliingia gereza la chini kabisa ambako huko alimkuta Koi yupo hali mbaya kweli kweli, kachoka sana, maana huko hakunaga jua kuliona zaidi ya giza tu.
Mfalme nisamehe, mimi sitarudia tena, nakiri kabisa makosa na kweli kabisa nimejifunza. Nilivujisha siri mara nyingi sana. Aliongea kwa huku machozi yakiwa yanamtoka. Kwa hiyo kumbe ulianza zamani sana Hiyo kazi? Aliuliza Mfalme Husa kwa kumtega. Ndio. Hilo sikatai kabisa, maana hadi siku ya mwisho King Kaule anakwenda kufa nilikuwa nafahamu kabisa. Ila sikutaka kusema maana ndo nilijua kwamba itakuwa ni nafasi yangu nzuri ya kuchukua ufalme. Aliongea Koi huku akiwa analia na huku mfalme na Fupa wakishtuka sana, kumbe mtu huyu kazi kaianza zamani sana. Du, kwa hiyo jamaa wangu huoni ulivyojitafutia matatizo lakini Ukasahau tulipotoka na nini alichotufanyia mpaka unaona kwamba mtu anakwenda kufa ila ukajifanya kama hujui kweli. Tamaa mbele mauti nyuma. Nimeamini maneno ya babangu alikuwa ananiambia. Aliongea Fupa huku anamsikitikia mwenzake. Nimekosea tayari, ninachoomba hapa ni msamaha wenu tu, sina mwingine wa kuweza kunisaidia zaidi ya mfalme na Fupa. Naombeni sana jamani. Aliongea kwa huruma sana kwa huku machozi yakiwa yanamtoka. Tumekusamehe na ndio maana tumeamua kuletea maisha yako mpaka sasa hivi unaongea na u mzima kabisa. Aliongea mfalme Husa kwa sauti yake ya upole sana. Hapana, hujanisamehe mfalme, ndio maana mmeniweka gerezani tena chini ya ardhi. Aliongea Koi. Du, kweli kazi unayo. Yaani wewe kusoma hujui hata picha basi tu nayo huwezi kabisa kuitambua. Niliamua kuja kukuweka huku kutokana na kwamba yule uliokuwa unamtumikia anataka kukuua ili usiharibu mipango yake. Hivyo tu. Aliongea mfalme Husa hapo, hata Koi na Fupa napo ndipo alipotambua. Kweli hapo kweli sasa nimetambua ukweli kwamba umeshanisamehe. Asante sana mfalme wangu. Aliongea Koi. Kwa Queen Mother akiwa na Malkia pamoja na Winnie. Nimewaita hapa kutokana na kwamba ninyi wote sasa hivi ndo mnamlinda mfalme kwenye familia. Hivyo naombeni sana msianze kumpa mawazo ambayo hayana msingi akashindwa kuwatumikia wana ufalme. Hivyo kila mmoja atasimama katika nafasi yake. Malkia sasa anahitaji mjukuu na mrithi wa ufalme, sasa hivi muda umeshafika. Aliongea Queen Mother na mambo mengi sana kaongea. Nadhani kila mmoja kakuelewa tu kweli, na nikuhakikishie tu kwamba tutapendana sisi wawili na hatutogombana kabisa. Aliongea Malkia ambaye ndo alikuwa mke mkubwa kwa sasa. Mkiwa hivyo hakika hata ufalme utabarikiwa sana, aliongea Queen Mother. Ila nilitaka kusahau, nadhani kwamba Winnie utachukuliwa na kijakazi wako mpya ambaye ndo atakutumikia na atakupeleka nyumba yako, aliongea Queen Mother. Nimekuelewa Queen, alijibu Winnie kwa upole sana. Kwa mfalme Jano, kamanda, muda umewadia, nahitaji safari ianze ili mfike kule usiku na kushambulia moja kwa moja, aliongea mfalme Jano. Nimekuelewa mfalme na jeshi lipo tayari, alijibu kamanda kwa nidhamu huku akiwa anaondoka zake. Sababu we, nadhani ule mpango wa wewe kuwa mfalme kama unakwama sana, sijui tatizo nini, aliongea mfalme Jano. Tuwe na subira tu, muda ukifika nadhani kila kitu kitakaa vizuri, aliongea Babu Fea kwa heshima sana. Sijui maana naona yani kila kitu tukijaribu mambo yanazidi kuwa magumu tu. Hata kabisa sitaki kuamini kama mtoto kama yule ananizidi akili mimi, aliongea mfalme Jano. Tuwe tu wavumilivu tu mfalme, maana sasa hivi jeshi ndo linaenda kufanya haki kule, aliongea Babu Fea. Kwa mfalme Husa naye, nadhani kamanda Soto utatangulia na jeshi la kwanza hili hapa, na Fupa wewe utakuwa huko nyuma yao ukiwa na jeshi, na jeshi la tatu nitabaki nalo mimi hapa kwenye jumba la kifalme ili kulinda, aliongea mfalme Husa. Tumekuelewa mfalme, walijibu kwa pamoja huku kila mmoja akiondoka zake. Sasa Husa, mbona unapanga mipango hata bila tu kunishirikisha jamani? Kweli sasa hivi ndo ulipofikia? Aliongea Nadhari huku akiwa kachukia, ila ndo atafanyaje sasa? Kwa sasa hivi wewe unahitaji kupumzika na kutambua kwamba una mjomba tumboni, sitaki upate shida dadangu. Hivyo nahitaji kabisa ujifungue ukiwa na amani na sio unajifungua ukiwa unawaza vita tu, hapana. Aliongea mfalme Husa kwa upole, maana alikuwa anampenda sana dada yake. Sawa, ila nishirikishe japo na mimi nitoe hata ushauri wangu tu sasa, aliongea Nadhari. Kwa hapo hatukufikiria. Utanisamee tu, ila nataka nikuhakikishie kwamba nitakushirikisha vita nyingine ikitokea sasa hivi. Kapumzike tu dada, aliongea mfalme Husa na Nadhari aliondoka. Kwa Malikia alitembelewa na waziri mkuu ambaye ndio baba yake. Mwanangu, mbona sikuelewi? Yaani mambo tuliyopanga hutekelezi, kuna shida gani? Aliongea waziri mkuu kwa kuuliza. Hakuna shida, ila tu ni kwamba nikwambie tu kweli baba. Kwa sasa hivi mimi ndo malkia wa ufalme, usiwezi kabisa nikafanya kitu kama hicho kwa sababu ya tamaa zenu hizo, aliongea malkia bila hata kuogopa. Ehe, nilijua tu utabadilisha tu mawazo mjinga wewe. Kwa hiyo una msthamini sana mfalme kuliko mimi babako, si ndio? Aliongea waziri mkuu kwa hasira sana. Ndio, namthamini maana ndo mume wangu na nitazaa naye, hivyo sitaki wanangu waje kujutia kuwa na mama kama mimi ambaye sikumpenda baba yao kwa dhati, aliongea malkia huku akiwa hana hata hofu kabisa. Sasa tutaona kama sikio linazidi kichwa. Kinyago ni kichonge mwenyewe alafu kinitishe. Sasa ndo utaona.
Aliongea kwa hasira sana waziri mkuu akiwa anacheka kwa hasira. Oh, sasa we jichanganye tu, nisipomwambia mfalme akuoneshe bana sitajali kabisa kama ni baba. Naona unataka kuvuruga ufalme wetu ambao mfalme anajitahidi kuutengeneza. Aliongea Malkia, ambapo kabla waziri mkuu hajajibu walishangaa mlango unafunguliwa na aliingia kijakazi wa Malkia. Malkia, mfalme anakuja huku, hivyo naomba kabisa mwache mambo yenu. Aliongea kijakazi yule ambaye alikuwa anatambua siri nyingi sana. Huku sasa kwenye uwanja wa vita walikutana kati kati, huku kila mmoja akiwa anamtizama mwenzake, na hapo kamanda wa mfalme Jano alishtuka sana. Karibuni wageni wetu, maana tumewasubiri sana, aliongea Sotu kwa kujiamini sana. Kima wewe, mbona utajuta kujitia kimbelembele kwa mfalme wako ili akupe sifa? Aliongea kamanda wa mfalme Jano naye kwa kujiamini sana. Na kuonea huruma, maana ndo leo siku yako ya mwisho kabisa, utawachia mkeo watu wengine wajisevie. Aliongea Sotu maneno ya kumtia hasira sana kamanda. Shambulia! Hakuna kuacha mtu! Aliongea kamanda mkuu wa mfalme Jano kwa sauti ya hasira sana. Na ikeleza wanajeshi wake huku akiwa anafuata kikosi cha Sotu. Na sisi tuhakikishe tunamaliza wote, usumbufu tusipate. Kila mmoja apambane kwa nguvu zake zote. Hakuna kukata tamaa mapema. Tunategemewa na ufalme wetu. Shambulia, wamekaribia. Aliongea Sotu maneno ya kishujaa na kutia moyo. Huku aliposema shambulia tu, wanajeshi wote waliokuwa mbele walilala chini wote, na nyuma kulikuwa na wanajeshi wenye mishale ambao walianza kushambulia kwa haraka zaidi, ambapo kamanda mkuu wa ufalme Jano alishtuka sana, maana hakutegemea wanajeshi wake wengi sana walianza kufa. Wekeni ngao kwanza, tujilinde, aliongea kwa sauti kubwa, ambapo maana aliona mvua ya mishale jinsi ilivyokuwa inakuja kwa kasi sana. Huku kwa Malkia sasa. Karibu sana mfalme, aliongea Malkia huku moyoni akiwa na furaha sana. Asante sana waziri mkuu, vipi? Aliongea mfalme Husa baada ya kupewa heshima yake. Safi mfalme, nilikuja tu kumtembea binti yangu hapa na kusikilizia mjukuu lini, maana tunahitaji prince haraka. Aliongea waziri mkuu kwa heshima na utani kidogo. Prince atakuja tu, wala msiwe na shaka tu bana, aliongea mfalme kwa kitabasamu. Sawa, ngoja basi mimi niondoke nikaendelee na majukumu mengine, aliongea waziri mkuu. Unaweza kwenda tu waziri, alijibu mfalme Husa ambaye alikaa kwa kicheki leo mazingira jinsi yalivyokuwa ni mazuri bana. Alitambua kwamba leo hakuna kutoka salama hapa. Nikuletee kahawa mfalme? Aliuliza Malkia kwa upole na sauti ya aibu sana. Hapana, maana mimi siyapendagi sana hayo, japo wengi unaona mimi ni mshamba, aliongea mfalme Husa huku Malkia akichekea pembeni. Kwenye vita bwana, mambo yaliiva, ambapo sasa Sotu alikuwa anatembeza dozi, yani kichapo cha mbwa mwizi. Kamanda, mambo magumu, tukimbie maana tunazidi kuisha tu hapa na baadaye itakuwa ni shida kwenye kuja kuvamia tena kutokana na jeshi kuisha, aliongea mwanajeshi mmoja. Je, nitakwenda kumwambia nini mfalme Jano? Si atanichinja yule mimi? Aliongea kamanda, ambapo ilionekana kama kachanganyikiwa hivi. Hapana, kumbuka kwamba tuna familia zetu, tukimbie tu. Naona kwamba huku nako kama mambo yakiwa ni magumu yani. Tukimbie tu na jumba la ufalme tutakimbia pia. Aliongea kwa hisia sana, ambapo hapo kamanda alikumbuka familia yake huku akitazama wanajeshi wake jinsi walivyokuwa wanachinjwa. Hapo aliamua sasa kukimbia. Tukimbieni jamani, aliongea kamanda mkuu akisaidiwa na yule mwanajeshi ambaye alimshauri huku mwenyewe, ambapo wenyewe ndo alianzisha mbio, ambapo Sotu naye akasema msintanie nyie, naye akaunga na kuanza kuwafukuzia, ambapo alikimbia hadi mpakani. Hapo ndipo Sotu alipoishia, huku wanajeshi wake wakifurahi sana. Hey! Hey, tumeshinda. Hey! Sasa hivi hatukubali tena kushawishika. Hey! Basi ilikuwa ni shangwe tu la aina yake, maana kila mmoja alikuwa mzima katika waliokuwa wamekuja, ila majeruhi ndio walikuwepo kidogo, nao sio wengi. Hapo safari ilianza kurudi katika ufalme wao. Kwa kamanda ambaye walikimbia na kwenda kutulia kwanza sehemu, huku kila mmoja akiwa na waza la kwake. Ambapo kamanda uvumilivu ulimshinda, alianza kulia, maana anatambua jinsi mfalme Jano alivyokuwa na roho mbaya sana. Sasa kama kamanda wetu nalia, unafikiri kwamba sio wanajeshi wadogo hapa tutafanya nini? Au unatufundisha nini? Aliongea mwanajeshi mmoja. Sasa nisikilizeni kwa umakini sana Kwa maana ukipuuzia maneno yangu utajuta baadaye huko. Hapa kila mmoja arudi nyumbani kwake kwenye familia yake na mtoto wake au watoto wake au wazazi wake. Hakikisha kwamba unakwenda kuwahamisha katika ufalme huu na kuwasindikiza hadi mpakani, waende mbali kabisa na hapa. Kisha turudi hapa, tukutane hapa, ndo tuende kwenye jumba la kifalme, ambapo mambo yakiwa magumu huko tunakimbia. Akisema kakamate familia atakuta tayari kwamba hawapo. Aliongea kamanda, na kila mmoja alikaa kimya kumsikiliza kwa umakini sana. Tumekuelewa kamanda, tutafanya hivyo, Walijibu kwa pamoja huku kila mmoja akipita njia yake. Huku kwenye jeshi la Mfalme Husa ilikuwa ni furaha isiyokuwa na kifani. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mmewafukuza hadi mpakani, sio? Aliuliza Fupa ambaye alikutana njiani naye alikuwa ndo anakuja kuongeza nguvu katika vita na silaha pamoja na chakula. Ndio, na walikuwa ni wachache sana, hivyo nadhani kwamba itakuwa ni pigo sana kwao, aliongea Soto. Mfalme anakuja, toa heshima kwake. Ilikuwa ni sauti ya mwanajeshi aliyekuwa amesimama mlangoni hapo, na ndipo alikatisha maongezi ya Fupa na Soto ambapo walinamisha vichwa vyao chini huku kila mmoja akiwa yupo kimya tu hadi mfalme alifika kwenye kiti chake cha kifalme na kukaa. Mnaweza kuinua vichwa vyenu sasa tuanze kuongea eh? Aliongea Mfalme Husa kwa sauti tulivu sana. Kwanza niwape hongera sana kwa kuniletea ushindi mzuri kabisa, ila tu nachotaka kusema kwamba msibweteke, maana vita ndo kwanza bado. Aliongea Mfalme Husa huku akitulia kidogo na kutazama ambapo ndani kulikuwa kupo kimya sana. Yaani kila mmoja anamsikiliza yeye tu. Namjua yule kwamba atakubali hata kuomba msaada kwa falme jirani ili tu anidondoshe mimi, ila nataka kabla mwezi huu haujaisha tukamalize kazi pale pale kwenye jumba lake la ufalme. Aliongea Mfalme Husa. Ni kweli usemacho mfalme, ila ningeomba kule tuongeze watu wa kuchunguza ili tuendelee kubaini mambo yao mengi tu. Aliongea Fupa kwa heshima sana. Hata mimi nilikuwa nawaza hilo. Maadamu kamanda mwenyewe umeona hivyo, basi kazi kwako kuchagua vijana wazuri, na kwenye kazi hiyo wawe ni hodari. Aliongea Mfalme Husa. Kwa kamanda wa Mfalme Jano ambapo alikutana na vijana wake waliokuwa wamebaki ambapo hata 20 hawakufika. Kila mmoja tayari kashahamisha familia yake? Aliuliza kamanda mkuu. Ndio kamanda, tunaweza tu kwenda. Waliongea na jeshi kwa kutoa heshima kwa kamanda ambaye waliotoka utotoni. Basi walianza kutembea kwenda kwenye jumba la kifalme huku akiwa wanyonge kweli kweli. Walifika na moja kwa moja walipokelewa na wanajeshi wenzao ambao waliwapa moyo huku moja kwa moja hadi kwa Mfalme Jano. Nini tena kimetokea? Mbona mmerudi wachache sana na hata robo ya jeshi hamjafika, mmepigwa? Aliongea mfululizo Mfalme Jano na kuuliza pia. Tunaomba utusamehe mfalme, maana kabla hatujafika tulikutana na jeshi la Mfalme Husa likitungoja na kutushambulia sana mpaka sisi tulipoamua kukimbia. Aliongea kamanda mkuu kwa upole sana na heshima. Yaani mnazidiwa akili na mtoto kweli, alafu unajiita kamanda wa jeshi? We hapana, unanitia aibu katika ufalme wangu kabisa yani. Aliongea kufoka sana Mfalme Jano. Ila mfalme, tambua kwamba kwenye vita kuna kushinda na kushindwa. Hivyo tambua kwamba sisi ni binadamu bana, sio maroboti. Aliongea kwa hasira kidogo kamanda mkuu, alichoka manyanyaso. Naona sasa hivi unanyanyulia sauti na kusahau kwamba mimi ni nani kwako, si ndio? Sasa utakwenda selo wewe na vikaragosi wako na kila mmoja familia yake itakamatwa na kuchinjwa. Aliongea kwa hasira sana Mfalme Jano. Fanya unachokitaka, maana kama kutuongoza kwa mabavu tumechoka. Yaani kila kitu lawama tu. Kwa nini usiende na wewe kule ukaonje radha ya panga kule na mishale? Ala, aliongea kamanda mkuu kwa kinyanyuka na vijana wake huku akitaka kutoka. Nasema kamateni wote hao na kwenda kuwatesa tu. Alitoa amri kamanda Jano, ambapo kamanda mkuu na vijana wake walinyanyua mapanga kwa kujihadhari kwa lolote lile litakalokuwa limetokea, huku akikimbia na kutoka nje bila kupingwa. Mnashangaa nini hadi watu wanakimbia wajinga ninyi? Aliongea Mfalme Jano. Hatuwezi kufanya chochote maana yule ni kamanda wetu na amiri jeshi, hakuna wa kuweza kupinga amri ya kamanda wetu. Utatusamehe tu mfalme. Waliongea na jeshi wengine ambapo waliondoka zao. Kwa Queen Mother akiwa na mwanae Nazari. Umesikia huko mama, mwanao tayari kamtungua mtu huko. Aliongea kwa furaha sana Nazari. Nani tena, kwani kuna mtu kafukuzwa au? Aliongea Queen Mother. Kwani mama wewe unakaa dunia ngapi yani? Wakati kuna jeshi lilienda kwenye vita huko ndo limerudi hapa na ushindi. Aliongea Nazari kwa kumuelezea vizuri. Kwa hiyo siku hizi hamje kuniambia jambo kisa tu na kuwa mzee, si ndio? Aliongea Queen Mother kwa upole sana. Hapana, ila tu kutokana na kwamba imekuwa ni ghafla sana hivyo ilimpasa mfalme kufanya maamuzi ya haraka sana kuliko kitu chochote kile. Aliongea Nazari. Sawa. Ila tambueni mimi ndo nina baraka nyingi sana kwa sasa eh. Aliongea Queen Mother. Tunalitambua hilo na ndio maana nimekuja hapa kukuambia mama. Aliongea Nazari. Kwa Mfalme Husa baada ya kumaliza kikao hapo alitoka moja kwa moja kwa Malkia mdogo Winnie. Karibu mfalme wangu, aliongea Malkia mdogo Winnie. Asante. Vipi hapo upo na amani eh? Aliongea Mfalme Husa. Sana. Yaani sikutegemea kama hakika usingenioa sijui hata ningelishije mimi. Aliongea Malkia mdogo Winnie. Ungeishi kama wengine tu. Ila hata mimi mwanzoni Imenipa shida sana, ila baada tu ya kujua kuwa undani wa malkia mkubwa, hakika nimempenda kama ninavyokupenda wewe tu, aliongea Mfalme Husa. Kusema kweli hata mimi sikutegemea kama atakuwa na roho nzuri kama ile, kukubali niolewe, hakika nitamheshimu sana, aliongea malkia mdogo Winnie. Ukifanya hivyo na mimi nitakupenda zaidi. Sasa hivi wote ninyi ni malkia wangu, aliongea Mfalme Husa. Asante sana mfalme wangu. Nikuhakikishie tu kwamba nitampenda sana malkia na atakachoniambia nitamsikiliza kama mke mkubwa, aliongea Winnie. Kwa Mfalme Jano alikuwa kakasirika kweli yani, maana hakuamini kama sasa hivi anaanza kudharaulika kirahisi namna ile. Naona ni muda sana sijaua mtu mbele yao na ndio maana wanakuwa hawaniheshimu, aliongea peke yake Mfalme Jano hadi Malkia Fea alishangaa sana, mumewe kapatwa na nini huyo? Kwani mfalme wangu tatizo ni nini? Maana naona kabisa unaongea tu peke yako huku ukiwa na hasira sana. Niambie basi na mimi nikusaidie japo tu kwa mawazo, aliongea Malkia Fea. Cha kwanza vita nimeshindwa na wanajeshi ambao niliokuwa nao kwa sasa hivi ni wachache sana. Pia nao hakuna hata mmoja anayeheshimu zaidi tu ya kunipuuza tu. Hivyo inanipa wakati mgumu sana jamani, aliongea Mfalme Jano kwa upole sana. Du, kweli kazi, ila usiwaze sana maana utapata hata ugonjwa. Cha msingi hapa ni kutafuta mtu mwaminifu kwako, na aende mitaani kukusanya vijana ambao ni shupavu na kukundia jeshi lako la siri, ambapo hakikisha kwamba hata mawaziri hawajui zaidi ya mimi na wewe tu, na huyo atakayewafundisha, aliongea Malkia Fea kwa upole na sauti yake nzuri sana. Hakika hapa nimeona mwanamke mwenye akili sana. Nafurahia uwepo wako kwangu maana unanishauri vitu vya maana tu, aliongea Mfalme Jano kwa furaha huku akiwa anamkumbatia na kumpiga mabusu sana. Ndo kazi yangu hiyo mfalme, tukushauri maana ukidondoka wewe na mimi pia nitadondoka, aliongea Malkia Feha huku akiachia tabasamu pana kweli kweli. Na kweli sasa ngoja mimi nikachukue kijana ambaye tena ni mwanajeshi wa chini sana, ambaye atakuwa na tamaa ya kupata vyeo na ndo nitakayemtumia na sio hawa wakubwa wakubwa hawa, aliongea Mfalme Jano huku akitoka zake. Hakikisha mfalme kwamba watu hawagundui bana, aliongea Malkia Feha. Kwa Mfalme Husa ambaye sasa maisha yalikuwa ni matamu sana, anachagua aende wapi kulala maana kila sehemu bwana safi kabisa. Akiwa kapumzika kwenye kiti chake cha ufalme anapitia baadhi ya barua mbalimbali. Hapo ndipo aliingia mwanajeshi wa mlangoni na kutoa heshima kisha akaanza kuongea. Mfalme, kuna tatizo limetokea ni kubwa sana, aliongea yule mwanajeshi. Ni tatizo gani labda? Aliuliza Mfalme Husa. Mtaani kuna homa ya ajabu sana tu imetokea ambapo watu wengi wanaanza kufa na madaktari wanajitahidi sana kutafuta ni ugonjwa gani lakini hakuna anayetambua, aliongea mwanajeshi yule kwa upole sana. Hebu itisha kikao mara moja hapa, aliongea Mfalme Husa na kuacha kusoma huku akijiandaa maana mawaziri na viongozi mbalimbali walianza kuingia hadi wote wakaenea. Ehe. Huku nje kuna nini? Mbona mnakaa kimya tu bila kuja kunijulisha? Aliongea Mfalme Husa kwa sauti ya ukali kidogo. Mfalme, ni ugonjwa wa ghafla sana ndo ambao tulikuwa tunajadili hapa na mawaziri wenzangu hapa ofisini kwangu, aliongea waziri mkuu ambaye ni baba mkwe wa mfalme. Kwa hiyo sasa hivi wewe ndo umekuwa mfalme wa taifa hili mpaka hamji kuniambia mimi? Mnajikusanya wenyewe ambapo watu wanakuwa ofisini kwako, si ndio? Sasa nikimaliza tatizo hili wale wote mliokusanyika kwenye ofisi ya waziri mkuu nitadili nao, aliongea Mfalme Husa kwa hasira sana. Aliona kadharauliwa sana. Ni kweli mfalme, kwanza ungetoa tu amri sasa hivi nikawaweke selo. Nikawaweke selo kwanza maana wananifanya nihisi vibaya, pengine wenyewe ndio ambao wamesababisha ugonjwa huu, aliongea Soto kwa kujiamini sana. Hapana mfalme, sisi hatujahusika kabisa katika ugonjwa huu, waliongea mawaziri wote huku wakiinamisha vichwa vyao chini. Kikao kimeisha. Kila mmoja akaendelea majukumu yake, ila makamanda wa jeshi bakini kwanza na maongezi na ninyi, aliongea Mfalme Husa huku viongozi wengine wakitoka na walibaki Fupa pamoja na Soto. Sasa nahitaji mgawanyike katika maeneo makuu mawili. Mmoja akachunguze chakula na mmoja akachunguze maji. Hakikisheni mko peke yenu maana nimeanza kuhisi hali ya hatari sana sasa hivi, aliongea Mfalme Husa. Ni kweli mfalme, tuwe macho sana maana naona kabisa kama maadui wanaongezeka tu, aliongea Fupa. Wewe tulia tu, tulieni kwa nchi mchezo unafanyika, kaendelee tuna majukumu ambayo nimekupa, aliongea Mfalme Husa, mzee wa plani sana. Alitoka pale na moja kwa moja akaenda kwa Queen Mother maana alihitaji kuzungumza naye kwanza mama yake. Mpaka kufikia hapo sina la ziada ndani ya sehemu ya 7 ya simulizi Mfalme Husa. Tuwemo katika sehemu nne kujua nini kiliendelea. Husa ndo mzee wa plani mwenyewe. Jano anazidi kupukutika tu, jeshi lake linaendelea kumdharau. Anafikiria kwamba eti mpango ni kuua mtu mbele yao ndipo amheshimu.
Lakini Malkia Fea akawa ametoa idea kwamba aende mtaani akusanya wa vijana huko akawafunza wao ni jeshi lake la siri. Je, mbinu hiyo itafanikiwa? Na Husa atamkamata vipi anahisi kwamba anamchezea mchezo kusababisha magonjwa hayo mtaani? Majibu tutayapata katika sehemu ya 8 tukiwa tunaendelea na simulizi yetu nzuri Mfalme Husa, mtoto wa King Kaule wa season 1 ya simulizi hii.